Yesu Kristo. Pole sana Doto. Asante sana kwa kunifariji, lakini changamoto nilizozipitia zimeniathiri sana akili. Kila nikilala naweweseka, naota kama vile kuna watu wanataka kuniua, lakini kwa kuwa upo hapa na mimi, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naomba upunguze mawazo. Nakumbuka sasa upo nyumbani na wala haupo ugenini. Nakumbuka tumebakia wawili tu. Wewe ndio faraja yangu na mimi ndio faraja yako. Tafadhali naomba upunguze mawazo. Nitajitahidi kuwa sawa.
Blaza John.
Naam, karibu.
Yaani sasa hivi dunia kama inacheza kisingeli, inaenda mbele, inarudi nyuma, inaenda kushoto, hiyo hapo, inarudi kulia. Yaani nimekutana na kitu ambacho sikutarajia kama nitakuja kukiona kwenye uso wa dunia hii. Nisikilize bro,
Unataka kusema nini?
nimekutana na Doto.
Doto?
Yaani kama kaenda mbele, huyo hapa, karudi nyuma, kaenda mjini kimbelembele, karudi kwetu kijijini kinyume nyume. Sasa mtoto huyu
Doto amerudi lini?
huna taarifa naye?
Sina taarifa naye kabisa. Alafu na kitu kingine ambacho kijui, mimi habari za Doto hazinihusu kabisa. Na wala sizihitaji kabisa kwenye akili yangu.
Yaani mtoto kama kapauka hivi, yaani kama kawehuka, kama kavurugwa vurugwa.
Doto mimi alinikataa. Alikimbilia mjini, akaona mimi sina chochote wala sio lolote. Nikasema sawa. Na kitu kingine tena, wacha sasa hivi nipambane na kilimo. Kilimo ndio kila kitu kwangu. Masuala ya mapenzi naona kabisa siendani nayo, ni vitu vya watu wengine kabisa hivi. Kwa hiyo kama utakuwa na habari nyingine unaweza kaileta mezani tukaongea, sio kuhusu habari za Doto. Maukuni, umenielewa?
Wewe yule mtoto kang'aa, yule wewe humwezi.
Nadhani hujanielewa, narudia tena. Una habari nyingine ya kuongea?
Sio mambo ya msingi.
Wewe huna mali ya kumchukua Doto.
Sihitaji vurugu na wewe. Nimesema sihitaji. Niko shambani unanipotezea muda wangu kufanya kazi.
Wewe humwezi.
Na kuheshimu Maukuni.
Mimi ndo Maukuni, mzee wa kuchokoza chokoza, na atimulia moshi, kuna nyuki hakuna nyuki, kazi kwao huko huko. Na atimulia tu mimoshi huyo.
Frank, nimekuita hapa uniambie kitu kimoja. Nakuona sana na yule mwanamke, upo naye karibu sana, lakini umeshindwa kumleta mwanamke hapa. Tatizo liko wapi? Ugumu uko wapi kumleta mwanamke hapa kwangu?
Kwanza nisamehe sana, na sio kwamba nimeshindwa kumleta yule mwanamke, alafu sio kama namtaka kimapenzi au kimahusiano. Kitu ambacho mimi nakifanya ni kumbembeleza ili kumweka karibu, ili iwe rahisi sana kumleta kwako. Na kuinona siku ile, kitu ambacho nilikuwa najaribu kukifanya pale, nilikuwa nimeenda pale ili niweze kumkamata na kumleta, lakini pale bondeni pale kulikuwa na wachimbaji, nilihofia kwamba wataniona. Kwa hiyo naomba nipe muda, naomba sana nipe muda, unipe muda wa mwisho. Kwa nafasi hii najua nitamleta, nitamkamata niweze kumleta kwako.
Frank, yule mwanamke alimwekea mwanangu sumu. Frank, mwanamke yule ameondoka na roho ya mwanangu. Sasa nashangaa nakupa kazi na wewe unacheka cheka naye.
Na kama umeshindwa kufanya kazi, nipatie pesa yangu niweze kuifanya mwenyewe. Kama umeshindwa kufanya kazi, kwa wakati mwingine tena nikija hapa, siji tena na maneno. Franki, nitakuja na vitendo.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nakuahidi kwa mara hii, nakuahidi nitamleta kama nilivyokuomba. Namleta, nakuahidi namleta.
Saizi
Salama, habari?
salama za kwako?
Salama.
Pole na kazi na pia samahani. John, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Najua mdogo wangu amekukosea sana, ila kwa sasa kwanza natamani uwepo wako, na nimetambua ya kwamba wewe ni mwanaume ambaye unampenda kwa dhati. Kwa hiyo nipo hapa kuombea msamaha. Naomba msamehe mdogo wangu.
Hapana, mimi siwezi kurudiana na mdogo wako kabisa, kwa sababu aliniumiza. Na kitu kingine, kwa nini alivyotoka hapa na kwenda mjini akawa amebadilika sana? Aliniona mimi sina maana wala sina lolote. Amewakuta wenzake, ameiga makundi, anarudi kijijini ili aje kurudiana na mimi. Mimi hapana, mimi siwezi. Mimi nitaishi maisha yangu, nimeridhika na hali yangu. Na ishu nyingine, wadada wengi sana ambao wanatoka kijijini na kwenda mjini wanakuwa wanaharibikiwa. Wewe mdogo wako anaweza akawa amerudi na magonjwa aje anipatie mimi? Hapana, sihitaji. Kwa hiyo siwezi.
Upo sahihi John, nakubali kwamba nilikukosea, lakini at least ungenisikiliza kidogo, ndipo unilaumu na unihukumu. Kiukweli nilipopata taarifa kwamba naenda mjini, nilifurahi sana kiasi kwamba nilikusahau hata wewe. Lakini mwanaume aliyenipeleka mjini alinidanganya. Aliniambia nitaenda kufanya kazi za ndani, ila baada ya kufika kule nilikuta vitu ndivyo sivyo. Hakuwa na familia Na alikuwa anaishi mwenyewe. Ilifikia hatua alikuwa anarudi nyumbani akiwa amelewa na akawa ananiingilia kinguvu. Ndipo nikaamua kuiba pesa na kurudi kijijini. Lakini nimetambua wewe ni mwanaume pekee unayenipenda na kuniheshimu, na hata mimi pia nakupenda sana. Nahitaji msamaha wako John, naomba unisamehe.
Umeona maneno ya mdogo wako hayo, ametoka zake huko, ameyapanga maneno ya uongo aje anidanganye mimi. Unahisi mimi ni mtoto mdogo au? Eh? Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu ulivyokuwa mjini uliona mimi sio chochote, mimi sio kitu. Makundi alikudanganya, si ndio hivyo? Eh? Unaona mimi sifai. Leo umefika mjini, leo umefika kijijini, unaona mimi wa maana sana. Siwezi kuishi na wewe, wala siwezi tena kuwa na mahusiano yoyote na wewe kwa njia yoyote ile. Dada mtu, mimi siwezi wala sihitaji. Nashukuru kwa muda wako.
Pole sana mdogo wangu, mimi nitaendelea kukuombea msamaha na pia natumai nitakuelewa tu, na ni kipindi cha muda mfupi tu itapita. Mimi nipo pamoja na wewe.
Nashukuru kwa kunijali.
Daudi, hivi unajua kwa sasa mapenzi yanaharibu ndoto za watu na malengo ya watu. Kwa hiyo na mimi nakuomba usijaribu ndoto zangu wala malengo yangu kwako. Nakupenda sana Daudi.
Hivi huyu ndugu yangu John ana matatizo gani? Ina maana yuko serious kabisa, hataki kutoka na huyu mtoto? Basi Maskini ya Mungu, utasikia ndugu yetu hana kizazi tena. Watu washakikodia maturubai, washakichangia na lambilambi pale. He, ana kizazi kimekufa, ndio maana anajilei jilei. Hivi kwani nikiruka na huyu mtoto kuna tatizo gani? Sina najinoma tu hapa. Lakini si mnasikiaga zile changamoto za marafiki na mashemeji, mara mashemeji sio waaminifu, marafiki sio waaminifu, wanaibiana. Sasa hivi kweli mtu unamwambia analeta unde mbwende unde mbwende sehemu kama hiyo, kweli mimi nikiruka naye kuna tatizo? Kama vipi, mi najitupa tu, kama ataniacha nijibwage sawa, kama atanipokea sawa, yote sawa, family life.
Na naelewa matatizo yako unayopitia pamoja na changamoto ulizozipata huko mjini. Pia hata huyo jamaa alikuwa unaishi naye mimi namjua, na akaniagiza nije kwako ili niweze kukamata nikukutanishe naye, lakini mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu nakupenda. Kitu ambacho mimi nataka kukifanya, nahitaji nikutoroshe, nikutoe kwenye hiki kijiji, nikupeleke mbali, angalau tukaanze maisha mimi na wewe.
Yaani ungejua huyo mtu anavyoninyima amani, wala usingemzungumzia. Sikia nikwambie jambo moja, wewe kama umeamua kunisaidia, nisaidie, lakini swala la mimi kuwa nawe kimahusiano hilo toa kwenye akili yako, kwa sababu tayari na mtu ambaye nampenda sana na sitarajii kuachana naye. Kwa hiyo kama wewe umepanga mimi kunitorosha ili unisaidie, nipo tayari kwa hilo, lakini swala la mahusiano na wewe sipo tayari. Ni vyema ukaniacha nibaki hapa hapa kijijini, lakini sipo tayari kuwa na mahusiano na wewe.
Labda nikuulize swali. Je, huyo mtu anampenda yuko tayari kukusaidia katika matatizo yako?
Sikia nikwambie, awe tayari kunisaidia, asiwe tayari, haya ni maisha yangu mimi.
Lakini tambua kwamba upo kwenye matatizo na upo kwenye hatari kubwa sana. Lakini kama unaona msaada wangu haukufai, basi sawa.
Franki, vipi?
Safi.
Unaelekea wapi?
Oh, natokea huku mtaani naenda nyumbani.
Vipi kuhusu kazi yangu?
Kazi yako kiufupi naelekea kuikamilisha, lakini changamoto inayokuja ni moja tu, usafiri.
Usafiri ukiwa na maana ya gari au usafiri gani?
Inatakiwa nipate pikipiki ambayo naweza nikashinda nayo mpaka jioni, kwa sababu yule pale siwezi nikamchukua hivi hivi kirahisi kwa mkono. Inatakiwa nipate pikipiki ili iwe kama vile namtoa out, kwa sababu yule pale inavyoonekana na stress na ana mawazo kabisa inavyoonekana. Hapo najua itakuwa rahisi sana kuweza kumpata. Sijui unaonaje hilo?
Franki, maneno sio mengi. Inagharimu bei gani?
Kwa pikipiki kuikodi siku nzima 100,000 inaweza ikatosha.
Sawa, mimi nitakupatia 150,000 na kutumia kwenye simu.
Okay, sawa, itakuwa vema zaidi.
Hebu nipatie namba.
07 42 86 99 11.
Nadhani imekamilika. Wapi unaelekea sasa hivi unasema?
Nilikuwa naelekea nyumbani hivi.
Panda na kusogeza.
Mbona tena umenileta huku porini wakati ingetakiwa unipeleke nyumbani?
Franki, nadhani biashara yetu inabidi ifike mwisho.
Kazi na watu wasaliti. Habari yako kijana?
We ni nani na kwa nini usivue kofia na ukanisalimia?
Kwa majina naitwa Francis Kasanga, sio mwenyeji katika kijiji hiki, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, na ujio wangu katika kijiji hiki kuna mtu namtafuta.
Huyo mtu anaitwa nani? Oh, Doto huyo. Mdomo kwa manyamaza kabisa.
Unamfahamu?
Domo wewe. Simjui. Yaani huyo bro simfahamu kabisa, wala sijui kumuona kwenye maisha yangu tena. Kaka, usinishirikishe kwenye mambo yako ya kikafara, sitaki.
Usio na wasiwasi, huyu mimi ni mke wangu, katoroka nyumbani, sijui alielekea wapi. Tafadhali, nilikuwa nahitaji msaada wako, kama unamjua nisaidie niweze kumpata.
Huyo bro mimi simjui.
Okay, sawa, ngoja nikupatie kidogo kwanza. Endapo ukanisaidia nikampata huyo mtu, nitakupatia kama hiyo 10.
Sasa kaka, nipatie namba yako ili nikimuona tu nikutafute.
Tafadhali
Yaani huyu nikipiga private zangu doria za kutosha, kijiji chote nazunguka, nitakupa taarifa,
fanya hivyo.
ila nitafanya hiyo kazi kesho. Leo nahitaji nikapumzike, mimi mwenyewe na shida na hizo hela, unaona hali yangu tete.
Sawa,
Kwa hiyo
nakutegemea.
kesho jiandae. Kuna watu wanaenda pesa zao kirahisi rahisi tu, namjua na simjui.
Watu wanasema kuwa pesa ni sabuni ya roho, na leo nimekuletea mrembo, ujitakase, ung'ae.
Nipage unataka kwenda kuogeshwa? Haya, mimi nikaoge.
Wewe kwa sababu umeingilia kesi isiyo kuhusu, yatapita, yana mwisho, amini utayasahau, watakuheshimu walokudharau. Sasa mtego wa kwanza umeniruka na huu ni mwingine, sijui kama utatoka vipi. Hii namba unaifahamu?
Sijui.
Mtu mwenye hii namba unamkumbuka?
Nimeshakwambia sijui.
Hapana, polisi, askari mgambo.
Vipi? Kulikoni?
Habari zenu? No, sipo kwa ajili ya hiyo. Kilichonileta hapa, kuna muuaji ambaye ameingia kwenye hichi kijiji.
Muuaji?
Ndio. Lakini pia huyo muuaji ameshaanza kufanya mauaji kwenye hichi kijiji, na katika mauaji hayo kuna ushahidi mkubwa sana ambao Daudi amebahatika kuupata. Daudi, Naomba uthibitisho.
Huyu mtu namfahamu. Ndiyo Kulwa. John, huyu ndiye aliyenichukua na kunipeleka mjini akidai kwamba atanipatia kazi, ila baada ya kufika kule alinigeuka na akawa ananifanyia unyama kila kukicha. Nini tena?
Tume roho yangu. Hivi kwenye hii dunia unaweza ukakutana na Israeli na bado akakupa second chance? Yaani yule jamaa kama kaniambia, nenda ndugu yangu, muda wako ukifika nitakuja kuchukua roho yako. Doto, huyu mtu ndo yule mtu ambaye nimekuonyesha namba yake,
Unasema?
na huyu mtu anakutafuta wewe, na hata ile pesa kanipatia yeye.
Jamani, kwa kweli sina amani kabisa. Kama mtu huyu ashafika hapa kijijini na kaanza kuua watu, mimi ndiye nayefuatia. Ndiyo Kulwa, kwa sababu huyu mtu katoka mjini na kanifuata mimi hapa kijijini.
Well. Yasinta mke wangu, nimekutafuta kwa kipindi kirefu mke wangu. Kama kuna mahali nimekukosea, naomba unisamehe tafadhali, tafadhali sana. Nakuomba twende sote turudi nyumbani. Hapana, No. No. Fanya hivyo. Msirekodi.
Blaza, tunafahamu kuwa ni mhalifu na umefanya mauaji kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo hatupo hapo kwa ajili ya kukuzuru wala kukufanyia ubaya wowote. Tunahitaji ubadilike, acha hiyo tabia, na ukiendelea na hiyo tabia tutakufikisha kwenye mikono ya sheria.
Tafadhali. Mke wangu, ongea na wenzako. Tafadhali bro.
Wewe naomba uniambie ukweli, huyu kweli ni mke wako?
Hapana. Mimi kiukweli nilikuwa siwezi kutongoza. Kwa hiyo kuna watu nilikuwa natumia wanatafutia mabinti na kuletea nyumbani kama wadada wa kazi, kisha nafanya unyama huo. Naomba nimsamehe.
Tambua kitu kimoja, ukiendelea na hiyo tabia, tuna picha zako na pia tuna video zako. Mikono ya sheria itafanya kazi. Naomba upande pikipiki na uondoke.